Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara ya kwanza kusikia sauti hii na kuona sura hizi, mambo, naitwa Haika na na post videos hapa YouTube kila wiki.
Nilimwangalia huyo animal mani.
Katika vlog ya leo, my sister is in town. Yes, I'm so happy. Amekuja kikazi and tulienda kukutana naye. Alikuwa anatakiwa aje nyumbani kutusalimia but she was so busy na alikuwa anasafiri the next day, na mpaka hii siku tunaenda kumuona hapa ilikuwa ni jioni na alikuwa ametoka kwenye kikao, kwa hiyo she was so busy, kwa ikabidi tumfuate sisi pale alipokuwepo.
Unyau ni mzembe. Unyau ni mzembe.
Kwa hiyo akamwona Imani. Nilidhani kwa mara ya kwanza kwamba ilikuwa mara yake ya kwanza kumwona Imani, but alishawahi kumwona Imani.
Huyu sio yule nyau nyumbani ambaye anakuwa.
Kama uliangalia vlog yetu ya Kigoma, alikuwepo Kigoma kwenye harusi, kwa hiyo alimuona Imani, but mimi nilidhani kwamba hajawahi, so I was like, no, you have to see, you have to meet Imani. Anyways, she came bearing gifts. She's always carrying gifts. Na hapa hajaniambia alikuwa ameni surprise. Angekuwa ameniambia ningembebesha mizigo. Angebeba jodari kwa lazima. Anyways, kamletea mwanae pamba kama mnavyoona hivyo. We went to her room, we chilled, we ate dinner. It was so beautiful. Imani had so much fun. I had so much fun. We laughed. Kama mnajua jamani, madada wakikutana, familia ikikutana, ni kusagaza tu kila mtu. Anyway, it's so much fun. Nikikumbuka I'm so happy. Anyway, yeah. And yeah, that's it. Ndio tupo spend your siku. Hope you will enjoy this vlog.
Umesikia vichwa vya mbuzi.
If you will enjoy it, please usisahau ku like it. You can comment hapo chini kwenye comment section.
Nataka apange hapo.
Kama kawaida, mimi na nyie tutakutana tena kwenye video nyingine. Enjoy.
Nakwambia huku tunaambiwa ma 30 minutes sasa.
Hey guys, good morning. I'm just from nimeamka. From waking up. I just woke up. Na kazi za kufanya leo. But na vyombo visafi nataka nipange and then na viungo. Sasa sijui nitavipanga wapi ama nisivitoe kwanza sasa hivi, but na viungo from TZ. Hivi hapa. Hivi viungo nikivitoa kwenye karatasi vinaweza vinarukia. Also nina mafua wote na tumemkuza na Imani. Shule zikishafunguliwa tu. Yeah. Huko ameandikwa majina. Okay. Hata kama hii nilikuwa natakaga binzari nyembamba ya nanilio ya mbegu, naona pa ya unga. Kwa hiyo what I'm going to do, by the way, yesterday was so much fun. So much fun. My sister Mama Mai alikuwa amekuja Nairobi. Alikuwa yuko busy, amekuja kikazi, alikuwa yuko busy. Alikuwa anakuja huku, nilikuwa nimepanga kabisa nimefikia, nilikuwa nishamblendea juice. So juice nilikuwa mmeiona hapo, nilikuwa najua my sister love juice, fresh juice. Nikasema na nitampikia pia, but she couldn't make it. Kuna sehemu aliposhukia ameshukia huko na nilio huko karibu na airport. Yeah, alikuwa huko kikazi. So they were busy. Hata jana mpaka saa ngapi tumeenda kumuona, sijui saa 11 nilikuwa ndo anatoka kwenye meeting, na leo wana flight ya saa 8, na huku kwangu from kule ni mbali, so we can't risk. So I went to see her. It was so much fun. Kamuona Imani. Afu kwenye akili yangu nilikuwa najua kwamba Mama Mai hajawahi kumuona Imani. So I was like, hata nilikuwa naondoka, Imani kaniambia mnaondoka late hivi, mtoto mmoja mtarudi saa ngapi? Kaambia Mama Mai hajawahi kumuona Imani. Nilivyoendaga Kigoma harusini, if you watch that vlog, Mama Mai alikuwepo hapo, alishamuona Imani. But akili yangu ilikuwa inajua Mama Mai, yes, she has to see Imani. She has to see Imani. Kumbe hajawahi kumuona Imani, although amekuja amemletea zawadi kama mlivyoona Mama Mai. Mama Mai is a gift giver. Anyway, she brought zawadi for Imani.
And I was so happy, I was so happy. Tumeongea, tumecheka. And oh my God, it was so fun. Anyway, that's it. And yeah, kwa sasa hivi ndo nimeamka. Kwa hiyo ninachotaka kufanya leo kama hivyo ku wind up the vlog, yeah, this week, alafu kesho is another week. And what are we doing kesho? Kesho, just the Monday ya kesho, I'm going, school has resumed. School has resumed, but kesho asubuhi nitakuwa Eastleigh, okay? My best friend amekuja kuchukua mzigo, so nitakuwa Eastleigh. And I don't know kama nitaweza kuvlog Eastleigh. Eastleigh is so hectic, but nitaenda asubuhi. That's the plan for Monday. Yeah. And the person who is coming to work on production kesho atakuja. Yeah. Oh my God, I'm talking a lot. Nataka kupika njegere. Leo nataka nipike njegere. Kuja niwaonyeshe. Hizi hapa, zile njegere kavu. Kama mnazijua. Hizi hapa njegere zile kavu na zile kwenye pressure cooker kwa kweli. Kwa hiyo kuna siku nilichemsha nikaona kama zimenichukulia muda sana. Hizi hapa. Unaziona? Yes, nataka nizipike. Nizichemshe, nizipike leo mchuzi, which also will be a recipe video. And yeah. Yeah. Na nyama, napika na nyama. That's what we have for lunch. Breakfast. Uji wa imani uko hapo, chai hapo. Wakiamka tunaenda kuchukua mkate, tutakula na mayai na smoky ziko kwenye fridge. Someone ameamka hapa. Unataka nini sasa? What do you want? Unataka nini? Hi, hi Money. Yes. Yes. No. Guys, we are done with breakfast. Tushamaliza breakfast and nataka niweke nyama jikoni. Chemsha, anza kuchemka, njegere tayari. Njegere tayari, kwa naweka hiyo nyama. Nataka niweke tangawizi. Basi mpaka niweze, sitaenda kuponda ponda sasa hivi. Na vyombo hapa vya breakfast. And I have my baby here down. Hi. Sema hi. Say hi. Hi. No. Kama mnavyosikia yai huko, mlango wa yai. Anyways, so nataka nioshe hivi vyombo.
Nimeenda kulala nikasahau kwamba nachemsha nyama. Oh my God. Tired. Nimezima jiko. Nimefungua dirisha yetu. Yeah. Hiyo umeona? Afu material yake sijui unaiona hivi. Afu ina kamba kwa ndani. Ina kamba kwa ndani. Kwa hiyo hivi huku nyuma iko hivi. Hivyo nyuma iko hivi. Hivi. Umeona, afu ina suruali. Material nzuri kabisa. Hivyo naionaje? Ichukuliwe ama iachwe? Huku ndo naonekana kabisa na mimba. Dada umechoka. Vipi? Tunaenda wapi, juu ama?
Nataka nipande tu juu nikuache hapo. Nipumzike.
Haya, panda. Haya, panda.